Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami amiri al-mu'minin Ali salawatullahi wa salamuhu alayhi, iktasabu fiha ar-rahma wa rabihu fiha al-janna faman yadhummuha wa qad adhanat bibainiha wanadat bifiraqiha wanaat nafsaha wa ahlaha famathalat lahum bibalaiha albala washawwaqathum bisururiha ila surur. Amir al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi akiendelea kuizungumza dunia akisema hivi: ndani ya dunia watu wema iktasabu fiha rahma, wamepata ndani ya dunia huruma. Watu wameweza kuwahurumia wanyonge ndani ya dunia, watu wameweza kuwasaidia waliokuwa hawana uwezo ndani ya dunia. Kuna watu wanafanya mema kila dakika, kila dakika inayopita anafanya mambo ya kheri. Kuna watu ambao ni mayatima, kuna watu, huruma inapatikana ndani ya dunia, si sehemu nyingine. Kwa hiyo iktasabu fiha rahma, lakini warabihu fiha aljanna, wakapata faida ya pepo kutoka wapi? Kutoka duniani. Kwa hiyo si kweli kwamba kila kilichopo duniani ni ubaya, hapana. Pepo inapatikana ndani ya dunia. Kwa hiyo yule ambaye anailaumu dunia, anailaumu vipi dunia hali ya kuwa ameshatangaziwa, ameshakaekewa wazi, ameshabainishiwa yale yaliyo mazuri na yale yaliyo mabaya, na akalinganiwa kwamba ajiepushe na mambo mabaya na kushikamana na yale mazuri. Kwa hiyo mtu akipatikana anailaumu dunia, huyu anajilaumu yeye nafsi yake, kwa sababu dunia ni kitu kipo. Ukitaka mwongozo katika dunia unaupata. Ukitaka kuwa mtu mzuri unakuwa mtu mzuri. Ukitaka mtu kuwa malaika ndani ya dunia unakuwa malaika. Ukitaka kuwa waliyullah unakuwa ni waliyullah. Lakini ukitaka kuwa Firauni utakuwa Firauni. Wewe na nafsi yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.